Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Aisha, tuko katika mlango wa fadhila za dhikri katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yukthiru an yaqula, anafanya wingi kusema, fi ruku'ihi, katika rukuu yake, wa sujudi, na sida yake wakati mwenda na swala, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma rabbana waghfir lana wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Muttafaqun alayhi, hadithi iko na Bukhari na Muslim. Mtume sallam, Mwana Aisha anatuelezea radhiallahu anha, mara nyingi anasema hivyo katika rukuu akiwa ndani ya swala, na katika sida pia yuko ndani ya swala usema maneno haya, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Subhanaka, utakatifu wa mawe ni wako, allahumma, yeye Mwenyezi Mungu, rabbana, yeye Bwana wetu, wa bihamdika, na shukrani zako, allahumma ighfirli, yeye Mwenyezi Mungu nikufurie mimi dhambi zangu. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Bukhari na Muslim. Naam. Tayib. Kwa hivyo katika sida kuna vitu vingine akitumia sana Mtume sallam, sivyo hivyo ambapo sisi tulivyo vipata ndani ya hadithi na tukawa tunatumia ndani ya swala zetu. Kama tunavyojua katika rukuu mtu anasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, na katika sida mtu anasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kwa hivyo kuna vitu hivi akitumia sana Mtume sana, maana Aisha akimsikia kwa sababu ni mkewe. Naam. Na riwaya ziko tofauti tofauti. Na riwaya nyingine nasema subhanaka rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Tayib. Anasema faida ya hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, ma kana Nabii sallallahu alayhi wasallam min id'ani li amri rabbi subhanahu wa ta'ala, ni katika yale ambayo aliyokuwa Mtume sallam akipitisha amri ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa fi, na ndani ya hadithi hii, jawazu talaffudhi bidu'a almadhkuri fi rukui wa sujudi, kwamba inajuzu kutamka dua hii iliyotajwa katika rukuu na katika sida. Wal iktharu minhu, nafanya kwa wingi mtu kuleta subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Wal iktharu minhu, kufanya wingi hivyo, wa ala wajhi alkhususi, Na kwa njia kuhusisha liman alima, kwa yule aliyejua, min hali, katika hali yake, qurbal ajali. Mtu anaona saa mimi bwana sina muda tena, fahamu, bali insanu ala nafsi, basi anajua saa mimi sina, nishaanza kupoa, viungo vyote vimelegea hivi, safari wakati wote ipo. Basi akithirishe kuisoma dua hii, subhanaka allahumma bihamdika, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfir li. Soma maneno haya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Naam. Wa anha, inatokana na Aisha pia radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa akisema katika rukuu yake na sijda zake katika swala, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, akisema hivyo ndani yao katika rukuu na katika sijda, akitumia hivyo. Maneno yote haya ni yana maana kumtakasa Mwenyezi Mungu, ya subuhun qudusun, yana maana kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na wa huwa ismani, ni majina mawili, wudhi'a lilmubalagha, yamewekwa kwa njia mubalagha, subuhun qudusun, mubalagha hiyo, fi nazahati, katika kumtakasa Mwenyezi Mungu, wa tahara, na kumtaharisha, an kulli ma la yaliku bijalali, kwa kila ambacho hakina kifano kwake Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake aliokuwa nao. Maana yake nini ya subuhun qudusun? Maana yake ay ruku'i, kurukuu kwangu, wa sujudi, na kusujudu kwangu, liman huwa albalighu, kwa yule ambaye amekwenda mno, fi nazaha, katika kutakasika, wa tahara, na kutaharika, almablagh al'a, amekwenda katika mkomo wa juu kabisa katika kutakasika. Rabbul malaikati waruh, na bwana wa malaika, malaika ni alladhina ambao hum adhamul awalim wa atwa'ihim lahu ta'ala, ndio katika viumbe vilivyokuwa vitukufu na wenye kumtii zaidi Mwenyezi Mungu, wa atwahum lillahi ta'ala, wenye kumtii mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, waruhi wa adwamuhum ala ibadati, na wenye kudumu kujua kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waruh, na ruh, arruh nani hapa? Jibril, liqauli ta'ala nazzala bihi ar-ruhul amin, au a'zamu al-malaika khalqan, huwa hajib lillahi ta'ala yaqumu baina yadayhi yawm al-qiyamah. Au ar-ruhu ni Jibrili liqauli ta'ala nazzala bihi ar-ruhul amin, au a'zamu al-malaika, au malaika aliyemtukufu mno, khalqan, kwa umbo, aliyemkubwa mno kwa umbo, au ndio yaitwa ar-ruh, au hajibun lillahi, au ndio mwenye kuzuia kizuizi kwa Mwenyezi Mungu, yakumu baina yadayhi, anasimama mbele yake, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Wa huwa a'zamu almalaika, ni malaika mkubwa. Lau fataha fahu, lao amefungua kinywa chake malaika huyu, arruh huyu tunamzungumza, Lau fataha fahu, lao amefungua kinywa chake, la wasaa jamii almalaikati, malaika wote kingekunjukia kile kinywa chake, malaika wote wa Mwenyezi Mungu. Katika viumbe vingi malaika hawana hesabu, hakuna anayejua, wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari wa Mungu isipokuwa yeye mwenyewe malaika. Sasa malaika huyu lao anafungua kinywa chake, kingewakunjukia malaika wa Mwenyezi Mungu wote, Kiumbe mkubwa kweli kweli huyu. Sisi hatupo kabisa kuyajua mambo ya Mungu. Huyu malaika huyu. Fal khalqu, viumbe, yandhuruna ilayhi, wanamwangalia huyu. Famin makhafatihi, na katika kule kuogopa kwake, la yarfauna tarfahum ila man fawqahu. Fahamu? Anasema fal khalqu yandhuruna ilayhi, viumbe wanamwangalia huyu. Famin makhafatihi, kutokana na kuogopa kwake malaika huyu, la yarfauna tarfahum ila man fawqahu, hawainui jicho lao wenyewe katika vile kule hofu alikuwa nayo yeye mwenyewe kumwogopa Mwenyezi Mungu, na hawa malaika wengine la yarfauna tarfahum ila man fawqahu, hawainui jicho lao kutizama kumtizama aliye juu yao. Au malakun, au nini, namna nyingine kumweleza malaika huyu, anasema au malakun, au ni malaika huyu, roho ni malaika, lahu 10,000 janahin, ana mbawa 10,000. Jibrili alayhi salam katika kisa cha Miraji katajwa ana mbawa 600, na kila ubao unafunika huu ulimwengu wetu. Sasa huyu ana mbawa 10,000. Janahani minhuma ma baina al-mashriqi wal magharibi, mbawa zake mbili katika hizo zinafunika baina mbingu, baina mashariki na magharibi. Maana akizikunjua zile mbawa zake nafunika baina mashariki na magharibi. Lahu 1000 wajhun, ana nyuso hizi 1000, uso 1000. Fi kulli wajhin, katika kila uso mmoja, 1000 lisanin, kuna ndimi 1000. Tupo wa ainani, na kuna macho mawili katika huo uso mmoja. Wa shafatani, na kuna midomo miwili. 1000 lisani, lakini milimi 1000. Wa ainani, na macho mawili. Wa shafatani, na midomo miwili. Yusabbihani llaha ila yaumil qiyama, anamsabihi Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Taib, midomo miwili hiyo, inamsabihi Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Aqwalun hadhihi ba'dhuha, kuhusu arruhu kuna kauli nyingi, hizi ni baadhi tu basi za hizo kauli kumzungumzia malaika arruhu. Wasamma, na hapo aqwalun ukhra, kuna kauli nyingine. Wasammatun, na hapo aqwalun ukhra ukharu, kuna kauli nyingine. Fi ta'yini, katika kumwainisha malaika huyu. Wattafaqat ala idhamihi, na akwali zote zimeafikiana juu ya ukubwa wa malaika kama huyu. Ndani ya sherehe ya Bidayatul Hidayah Maraqil Ubudia kataja mle, asema huyu malaika huyu kichwa chake kiko juu huko mbingu ya saba, miguu yake iko chini huko ardhi ya saba. Kamtaja kama hivyo, kasema na nyuso 60,000, sijui kasema nyuso ngapi. Alafu katika kila uso mna midomo sijui ngapi elfu, alafu kila mdomo una ndimi sijui ngapi elfu. Akasema akimsabihi malaika huyu Mwenyezi Mungu, malaika waliokuwa mbinguni wote wanapomoka chini kuwa pamoja naye katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ni malaika mkubwa kweli kweli. Hey. Allah Akbar. Sasa hao ni malaika. Kumjua Mwenyezi Mungu tabu, hakuna anayemjua Mwenyezi Mungu. Watu wasalimu amri tu, yuko Mungu asiyekuwa na mfano, hana mshirika. Kokote ulipo yeye yupo. Hana mfano, hana kigezo chochote wewe ukataka kumfanisha naye. Namna utakapowaza iko kinyume na mawazo yako. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi viumbe vyake tutosha wewe ujue kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Rawahu Muslimu, na amepokea Imam Muslim.
Kaipokea Imam Muslim hadithi hii. Naam. Faida hadithi hii anasema fihi jawazu dhikri almadhkuri fi rukui wa sujudi wal hath alayhi li'adhimi maanihi. Hadithi hii inafahamisha kwamba inajuzu kuleta hii dhikri iliyotajwa katika rukuu na katika sida, na kwamba inahimiza pia juu ya dua kama hii, dhikri hii, kwa sababu ya ukubwa wa maana yake hii, subuhun qudusun rabbul malaikati waruhu. Sawa eh? Katika rukuu unaweza kusema na katika sida unaweza kusema, na ile iliyopita pia subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, pia unaweza kusoma katika rukuu ukaisoma na ndani ya sida, na kwamba ni dua kubwa sana ya kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kwanza unamtakasia kisha mwisho unamwomba msamaha. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tupo eh? Na hii subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh. Sio tukafahamu labda hii inasoma mtu akimaliza witri ndio anasema subhanal malik subhanal malik quddus, ile mbali. Alafu unamalizia subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh. Ndani ya swala hii inasomwa hii, sawa eh? Kwenye rukuu na ndani ya sijida. Haya. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema fa amma rukuu fa'adhimu fihi rabba, katika rukuu muadhimisheni Mwenyezi Mungu ar-Rabb. Ndio tunasema subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, ndio hiyo muadhimisha subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, utakatifu wa mawi ni wa Bwana wangu aliye mkubwa, wa bihamdi, na shukrani zake, ndio maana yake. Wa amma sujudu, ama katika sida, fajitahidu, jitahidini, fi duai, kuleta dua, faqaminun, hakika an yustajaba lakum fi, ni kujibiwa tu ndani ya sida mtu, sawa eh? Katika sida pale omba pale, Allahumma atini fulusa, Allahumma atini zawjan salihatan, Allahumma, tuomba kila kitu una haja nacho, Allahumma zidni ilma warzuqni fahma, Allahumma barik auladi, Allahumma barik li fi auladi wala tadhurhum wafiqhum li taatika warzuqni birrahum. Dua zote unazojua wewe zete pale, usiseme kwa Kiswahili tu na lugha nyingine Kiarabu. Kuna mashehe sisi usema, unaweza kusema Kiswahili kwa lugha, hakuna mpango na swala bwana. Sijui madhehebu gani anaruhusu kwa Kiarabu bwana. Tuko jamani? Ehe. Faqaminun, yani hakika, ay haqiqun an yustajaba lakum fi, kujibiwa dua ndani ya sida. Naam.
Ya kawaida
Sida kawaida.
unaweza kuita Kiswahili sio ya swala.
Pia sio ndani, uone kama hairuhusiwi ile mpaka una tahara. Ina nia, ina takbira, ina salamu. Sida ile sharti yake kama sharti ya swala, uelekee kibla, sio kama utaelekea kokote tu. Uwe tahara na pale unaposujudu pawe tahara. Kwa hivyo yale unafanya ndani ya swala na pale unafanya. Yale yanaharibika ndani ya swala na pale mtu akileta anaharibu ile sida yake. Kuna khilafu ya unazuoni, wengine unapiga takbira tu, wengine hata takbira upige unakwenda tu. Wengine wanasema kitako piga takbira, unuie piga takbira, usujudu kwa kitako ndio salamu. Kwa hivyo kwetu sisi madhehebu ya Imam Shafi, kama ambavyo sharti za ndani ya swala na kwenye sida ile inatakiwa uwe na tahara, utie nia, upige takbira, uelekee kibla, nguo zako ziwe tahara pale pahala, kisha usujudu, kisha ukae kitako, kisha utoe salamu. Asiwezekani tena pale uzungumze kwa lugha nyingine. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Kwa hivyo Mtume katumia lugha za sana, fajitahidu, jitahidini. Kwa hivyo sida mtu atumie sana, apatilize fursa kwa sida. Lakini watu wenyewe ndio hao wanadona kwenye sida, di kainuka, di kainuka.
Kama alivyosema Mtume sallam, usidone kama unadona kunguru. Na watu ndio vile vile wanadona. Ti anainuka juu. Ti. Yaani shetani hodari kweli kweli, anababisha watu kweli kweli. Jitahidi mtu swala yake, ndani ya swala mtu anakuwa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu, kila ukiwa ndani ukachelewa swali utapata thawabu nyingi. Shetani anasema hapana, inawezekana. Atamtia ufunguo, anakwenda mbio kweli kweli mtu. Kama kibonzo kile toys vile tu ufunguo ukikaza mpaka mwisho, unajua kia angendi tena ufunguo ukiwacha sasa ndio kinachokwambia sio basi shetani naye ana ufunguo wake. Amtia barabara binadamu Muislamu katika swala, Allah akbar, kama spinning, Allah akbar, sami Allahu liman hamid, Allah akbar. Swala inamalizwa kwa dakika mbili tu, swala ya raka 4. Tena dakika mbili pengine nyingi. Kuna watu mahodari wanakwenda mpaka dakika moja. Swala raka 4. Tena hiyo imezidi. Wewe hujazunguka tu. Watu mahodari wepesi hata na wasiwasi hao. Amaliza swala. Basi ni faida yake mwenyewe mtu. Anajinyima mwenyewe hesabu. Kila ukitulia unakuwa unapata thawabu. Ikiwa yule aliyokaa anasubiri thawabu, anasubiri swala, anahesabiwa kama yumo ndani ya swala, andikiwa thawabu. Sasa wewe uko ndani ya thawabu, ndani ya swala itakuwaje? Si uko mbele ya Mola wako unaandikiwa tu sababu huyu hana haraka kabisa, yuko mbele ya Mola wake. Anaswali taratibu mwenyewe. Swala yenyewe kubaliwa, hujui inakubaliwa kubaliwa. Hivyo vitu ndio swali kila mtu ana fikra zake. Basi hata huu muda pia basi unauiba. Unapokonya, hutaki ukae mbele ya Mola wako japo kidogo hivi. Yote haya Mungu asijalie kwamba yanakuwa na uzito kukubaliwa. Lakini mjangu huyu kweli, lakini kakubali kusali kachukua dakika 5 huyu. Siku hizi watu wanasali dakika 2 tu, wengine wanakwenda kama dawa ile dakika 3. Swala inasaliwa dakika 3. Kuna dawa inaitwa dakika 3. Na swala pia inafanywa kusaliwa pia dakika 3. So dawa 3, dakika 3 bwana. Dawa 3 imetoka. Yuko dawa 3 sasa hivi? Hiyo mimi sijajua.
Dakika 3 nilo nasoma hivyo hivyo.
Dawa dakika 3. Mnajua kama ndio mimi nimwambia dawa hiyo inaitwa dakika 3. Sasa huyu ananiambia dawa 3. Dawa 3 kama imeingia dawa, imetoka dawa mpya sijui dawa 3. Mimi najua dakika 3 dawa hiyo. Na swala pia watu wanasali dakika 3. Raka 4 dakika 3 pa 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 dakika 3. Kamili mtu amaliza. Ana wasiwasi. Sasa alau Mwenyezi Mungu amsifu mja wake akasema huyu da kweli alikuwa anaswali anafikiri huku anafikiri, lakini kachelewa kuswali, kaswali dakika 6. Sasa hivi si wapatu wanaswali dakika 6. Akthari ya watu wanaswali sasa hivi dakika 3, kazidi mtu 4. Mawali tena ndio wanaswali dakika hizo. Lakini sisi tunakwenda hivyo. Sasa walau basi alau Mwenyezi Mungu mpe nafasi ya kwamba aseme kwamba huyu mja wangu huyu hana haraka. Japo kutokea mwanzo mpaka mwisho anafikiri mwenyewe huko kwenye mambo yake. Anafikiri shamba lake, anafikiri chombo chake, anafikiri bahari ya nini, chombo chake baharini, anasafiri, anafikiri watoto wake. Lakini achukua dakika 6 huyu kuswali swala yake. Mpeni thawabu huyu kwa vile kakubali kuchukua wakati wake kunipa mimi. Na kuna wengine wanasali haraka kwa kweli. Wallahi. Na ndio ibada kuu ya swala. Lakini shetani akasema mimi sikubali bwana. Hii ndio watu wanafaidi kweli kwamba mimi sikubali kabisa, nitakwenda nao sambamba hao wasali haraka haraka, wasikumbuke chochote ndani ya swala. Kazi kweli kweli, imamu ikikupata sasa hivi ukikosea ndani ya swala, unaweza kupeleka sala mpaka rakaa 6 watu wakawa wanakufuata tunao. Ukiona swala haraka haraka hata rakaa 8 unaweza kukufuata. Hapo umeinuka juu ya 5 kima kwa vile unakwenda spidi na wao wako na wewe, sema huyu imamu barabara. Ukiswali akienda 6 kama 3 usiona sasa mfuate tu. Hata habari watu hawana kama umeongeza rakaa. Ukikaa kwenye swala raka 4 ukakaa raka 3 wanawafiki wanasema ya 4 swala 3 chote. Namna nao walivyokuwa shetani anachezea ya 4. Hata mshakumaliza swala nihisi basi mimi kwamba kakaa pale si umehisi kwani usimwambie mama. Haya. Kwa hivyo wa amma sujudu, ama katika sijda fajitahidu, jitahidini fi du'a, kuleta dua. Mtume sana anatutakia kwenye shida ni pahala ambapo mtu akimwomba Mwenyezi Mungu anajibiwa. Ndio haya maneno yanalomalizia, faqaminun an yustajaba lakum fi, hakika kujibiwa katika hiyo sijda mtu atajibiwa dua yake. Sasa unataka sehemu gani tena kwa sala unatoka mbio namna hiyo?
Rawahu Muslim, kapokea Imam Muslim hadithi hii. Kwa sababu gani? Lima fihi, aliyomo ndani ya swala, min alqurbi almanawi, kuna ukuruba wa kimaana, sio kwamba wewe uko karibu na Mungu. Mungu mwenyewe kaweka network kali ndani ya sida, full ipo kabisa, kitoa message papi imefika hapa. Ya Rab, asema mja wangu kaeka paji lake la uso chini, ananiomba, ananilingania, ananiita sasa, ya Rab. Ndio hii dua ya tulipita ya hadithi ya kwanza leo. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Umemtakasa, umemwita Allahumma, ni dai hiyo. Umesema rabbana, Bwana wetu. Mwenyezi Mungu anasikia raha kwa kweli. Kama unapomsifu kiongozi yote hapa duniani au mtu ambaye wewe unaona huyu na maslaha naye, sema wacha mimi leo huyu ni mtuturi, nimpake mafuta, nimvishe kilemba, atafurahi hata kama unamsifu kwa uongo. Lakini hizi sifa hizi ni zake yeye Mwenyezi Mungu. So ukimsifu sio kama unamsifu kwa uongo, ni zake sasa. Sasa wewe kama unamsifu Mwenyezi Mungu anasema hapana, huyu mimi nimpe tu kitu chake anachokitaka hapo. Nimpe kitu chake anachokitaka huyo anaomba, ndio kwenye shida. Kwa hivyo mwenye haja kwenye shida pale ateremshe haja zake. Asifanye haraka mtu kwenye shida. Wengine wanategea mpaka shida mwisho, raka mwisho, toka shida ya kwanza anza kufanya mpango huo. Ya raka ya kwanza. Lakini ndio hapo nikifanya kwanza ya raka pili hivyo nitachelewa mimi kuswali. Na kwa muda mrefu nimeenda na swala, nitafanya kwenye shida ya mwisho. Haya pia afanya kwenye shida ya mwisho. Si vibaya. Kwa hivyo ndio anasema lima fi min alqurbi manawi almusharu ilayhi, inaashiriwa bihadithi, kuna hadithi aqrabu ma yakunu alabdu min rabbih wa huwa sajidun, alhadithu alati aqibahu, hadithi inakuja baada hii, kaitia ndani ya sherehe tu bwana. Na min thamma, na hapo kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yukthiru fihi min adua, anafanya wingi kuleta dua alipokuwa yeye mwenyewe, kisha sema maneno kama aktharu, anasema aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajidun, sehemu ambayo karibu mno anaokuwa mja kwa Mola wake yuko kwenye shida. Yuko kwenye shida, unaambia uko karibu mno na Mola wako, yaani Mwenyezi Mungu anakusikia tu, network inakuwa iko full kabisa hapo, wewe na Mola wako. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imamu Muslim. Kwa hivyo Muislamu yote akipata maneno haya Mtume sallam, mwenye akili atafanyia kazi kwenye shida, haja zako zote ziombe hapo. Fihi fawaidu hadith, faida hadithi hii. Fihi, ndani hadithi hii alhath wala du'a fi sujudi, inahimiza mtu kuleta dua katika shida, inahimiza mtu alete dua katika shida. Wa fayustahabu, basi inapendekezwa an yajmaa fi sujudihi baina duai wa tasbihi, katika shida yake mtu akusanye baina dua na tasbihi, kama ile iliyopita ile subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, umemsabihi Mwenyezi Mungu na umetia dua ndani yako, sawa? Baina duai wa tasbihi. Siku nyingi shida, na nyingine tutasikia allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa samahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dua nzuri sana katika sida. Anazuoni anasema kuna kuleta tasbihi, kuna moja ile subhana rabbiyal ala bihamdi, na ukiwa utasoma mara tatu, na hii afdal usoma mara tatu hizo tasbihi, ulete na hii allahumma laka sajadtu. Alafu kuna kusema allahumma inni, kuna subuhun qudusun rabbul malaika subuhun qudusun subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta nafsika. Alafu allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma sarartu wa ma alantu, allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Hizi zote hizi dua hizi unaisoma wewe kwenye shida. Sasa kama hutaki kusoma dua, basi lazima uzihifadhi. Hizi ni dua muhimu kweli kweli, zinapopotisha mizigo, zinakupa haja zako mbalimbali, na unamsabihi Mwenyezi Mungu kwa hali ya kuwa muda na shida.
Ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu anakupa malipo makubwa, unamsabihi, ni pahala ambapo karibu na Mola wako. Kwa hivyo vitu hivyo mtu lazima apambane navyo, avihifadhi, avitumie. Ikiwa mtu ana haja, akiona basi avisome vitabuni, avitizame, basi atavisoma, ataviacha Mungu. Some vipo dua. Toka kusoma babu maja imetua ndani. Allahumma laka sajadtu bika amantu kasam. Hizo nyingine viko vitabu kwenye Fathul Muin andika. Soma hizo subhana qudus wa malaikatu wa roho subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli mara tatu. Alafu tena subhanaka allahumma subhanallah bihamdi allahumma thabbit ilma fi qalbi. Zote dua ndani ya sida. Kisha tena allahumma laka sajadtu, kisha ndio hiyo. Utasikia mbele nyingine inshallah taala. Kwa hivyo inahimiza yustahabu an yajmaa fi sujudi, inapendekezwa kusanya mtu katika sijda yake baina dua wa tasbih, alete dua na tasbih. Tasbih ya msabihi Mwenyezi Mungu na dua. Ajombee mtu. Mbele tasbih subhana rabbiyal ala, sawa? Haya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuae. Haya. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, natokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amliradhi na babake. Ndio tushasoma hiyo. Naam. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, natokana na bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amliradhi huyu bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, karibu mno anapokuwa mja na Mola kwa Mola wake, wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye mwenye kusujudi, hapo ndio karibu mno na Mola wake. Aqrabu ma yakunu al-abdu, pahala karibu mno anapokuwa mja kwa Mola wake, wa huwa sajidun, na fil hali yeye mwenye kusujudu. Basi faakthiru dua, fanyeni wingi wa kuleta dua. Faakthiru dua, fanyeni wingi wa kuleta dua, fanyeni wingi wa kuleta dua. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Na hii ukaribu wa maanawi, sio ukaribu hakika sasa kwamba tu wewe umemkurubia Mungu. Mungu hana pahala maalum, wala usidhanie kabisa kama Mungu pahala fulani. Mungu wewe usimtie mfano wa kitu chochote. Basi hiyo ndio inayotakiwa. Fa akthiru dua ai fihi, fanyeni wingi uleta dua ndani yake. Li'annahu min mawatini lijaba, kwa sababu kwenye sijda ni pahala pa kujibiwa mtu. Anasema wa dhahiru, na ilikuwa dhahiri, annahu awala yuqaddimu dhikra lalwarida fihi, kwanza mtu atanguliza ile dhikri iliyokuja katika ile sijda. Wa afdaluhu, ziko dhikri nyingi, wa afdalu iliyokuwa bora subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, maarufu hii ndio tunasoma, uilete hii kwanza, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi. Wa aqallu, na ile kwa uchache, wa aqallu sunna, na uchache wa sunna, maratan, mara moja tu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Akiinua kichwa mtu basi imetosha, au kama hakuleta chochote basi awe ameweka kichwa chake cha kuweza mtu kusema subhana rabbiyal a'la, sawa? Wal kamal thalath, ukamilifu mtu aseme mara tatu. Wa akmalu ma yakunu, na ilikuwa kamilifu zaidi kwa namna iliyokuwa ihda asharata, mara 11. Wa yazidu alayhi, na atazidisha juu yake Allahumma laka sajadtu ila akhiri, mpaka mwisho. Mfahamu hiyo? Unasali peke yako, ama ikiwa imamu haiwezekani ulete zaidi ya tatu, lakini ama waambie ulete mpaka kuna moja hizi, unaona umetulia kimya, subhana rabbiyal ala mara 11. Kwetu sisi haiwezekani kwa mara tatu tu, huwezi kusoma mara 11 bana, sawa? Kisha ukimaliza, kama uko peke yako au uko nyuma ya imamu, unajua imamu mzito, basi patiliza, zilete hizi subhana rabbiyal ala. Watu wengine wepesi, lete mara 11. Na watu wengine cherehani zao ni za umeme zile, 11 anapiga mara moja. Kuna watu wengine cherehani zao za kupeleka kwa miguu, cha cha cha, hata leta tatu imamu yule pengine imamu pengine tatu, yeye zake 11. Yule cherehani yake ilikuwa atumia umeme atasoma tatu, cherehani yake anatumia umeme atasoma 11.
Amemaliza pia anaweza kuongeza Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa salam mpaka mwisho. Tupo eh? Haya. Ina mtu tena atazame mwenyewe, akiona inafaa kutumia atatumia, akiona nitafanya bana kijaliwa. Haya ndio hiyo taswifu hiyo. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim, pia amepokea Imam Abu Daud na Nasa'i rahmatullah alayhim. Tayib. Hadithi hii fihi, katika faida yake, fi ndani yake alhathu ala duai fi sujudi, inahimiza kuleta dua katika sida, kwa sababu liqurbi alabdi min rabbih subhanahu wa ta'ala wa huwa sajidun, kwa sababu karibu wa mja kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi hali yeye mwenye kusujudu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajuaye. Wa anhu, inatokana na Abi Hurairah pia radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu fi sujudihi, alikuwa anasema katika sijda yake, katika sijda yake kusujudu kwake, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, ewe Mwenyezi Mungu nigufurie dhambi zangu zote, diqahu, zile dhambi zile ndogo, saghira, wajillahu, na zile dhambi kubwa, kabirahu, wa awwalahu, na dhambi zile za mwanzo zilizofanya mtu zilizotangulia kwa akhira, na dhambi zifuatia za mwisho nyuma, wa alaniyatahu, na dhambi zile za dhahiri anafanya mtu hajali, kwa upembe mbele za watu fanya dhambi mtu kwa hodari, kwa kana ukishafikia pale mtu akawa na hodari anafanya madhambi dhahiri haogopi. Pia basi mtu maana unajua kafanya, anamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaona mjangu akili kwamba kafanya madhambi ya dhahiri, pia unamuomba Mwenyezi Mungu. Wa alaniyatahu, na yale ambayo nimefanya kwa dhahiri, wa sirrahu, na yale ambayo nimefanya kwa siri, namuomba. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea ni Imam Muslim rahimahullah. Tayib, anasema faida ya hadithi hii, fihi addu'a fi sujud, pia inahimiza mtu kuleta dua ndani ya sida, wa taukiduhu, na kutiliwa mkazo, wa takthiru alfadhi, na kufanya wingi matamshi yake, wa inna aghna ba'dhuha an ba'd, hakika yenye kujitosheleza baadhi yake kwa baadhi ya matamshi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuae. Kwa hivyo katika sida inahimizwa sana mtu aombe dua bwana. Hizo dua zinasoma. Wa Aisha, na maana Aisha inatokana pia radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amwile radhi. Qalat, amesema iftaqadtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilimkosa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhata lailatin, usiku mmoja, sinaye, yuko wapi bwana ndani Simoni, siku yangu yake, zamu yake. Sasa iftaqadtu, nilimkosa, faqadtu, nimemkosa, yuko wapi? Anasema dhata lailatin, usiku mmoja, fatahassastu, nikaa sasa namtafuta, fatahassastu, namtafuta, sijakuwa kaingia nyumba nyingine huyu si wake wenza bwana, akamtafuta. Fa idha huwa rakiun, akamkuta kumbe yuko ndani ya swala amerukuu, yaqul au sajidun, au hiyo shakku min arrawi, ima akamkuta yuko ndani ya rukuu au yuko katika sida, yani Mtume sallam yuko katika rukuu au ndani ya sida. Yaqulu, akisema sallallahu alaihi wasallam, subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, fawaqat yadi ala batni qadamaihi, katika tafuta tafuta kiza kiza pengine mkono wake Mwanaisha ukagusa nyayo, tumbo la nyayo za Mtume sallam. Wa huwa fil masjidi, yuko ndani ya msikiti. Mtume sallam huu msikiti huu, kisha baada ya msikiti nyuma huko, sijui ubavuni mwa msikiti ndio kwa nyumba zake, inaweza kuwa ubavuni mwa msikiti au nyuma msikiti, sio nyuma msikiti, ubavuni mwa msikiti. Nyuma msikiti kuna ahli sufa, ndio kuna sufa ile ubavuni mwa msikiti nafikiri, Allahu aalam. Wale kwa yako kubahatika kufahamishwa Ramani ya pale watajua. Ili mradi una milango mle, mlango mwingine unakuingia nyumbani kwake. Ukitoka msikitini tu unaingia ndani ya nyumba ya Mtume sallam, na nyumba hiyo ilikuwa ya Mwana Aisha. Sasa akamkuta Mtume sallam wa huwa fil masjid, kwa msikitini. Wa huma mansubatani, zimenasibishwa mbili hizi. Nini na nini inasibishwa? Hii wa huma mansubatani, zile nyayo zile zimesimamishwa, kazisimamisha katika kusujudu Mtume sallam. Sio kasujudu kama watu wengine wanavyochoka miguu yao lazalaza, kaisimamisha vidole, migongo yote imekabili nyuma huko, gonganya ile tumbo, matumbo ya nyayo. Wa huwa, na yeye Mtume sallam yakulu, anasema Allahumma inni a'udhu biridhaka, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Ukimaliza hii ndio unasema Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Na si ndio unasoma hizi. Basi akiomba dua hiyo, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Kisha analeta ile iliyotangulia nyuma kule, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Zote hizo zina shida. Nyingine ile pia unatanguliza mwanzo, Allahumma laka sajadtu bika amantu bika aslamtu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqa wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Zote hizi dua zina nasida. Unaona ndio ziko riwaya mbalimbali. Haya. Rawahu Muslim, kapokea Imam Muslim. Allahumma inni a'udhu bika. Haya, turudi nyuma sasa. Kwa hivyo inatokana na Maana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema iftaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam, nilimkosa Mtume sallam kanamtafuta, dhata lailatin, usiku mmoja, fatahassastu, kanamtafuta, fa idha huwa rakiun au sajid. Hii shaku min arrawi, fa idha huwa rakiun au sajid, asema shaku min arrawi, ima akamkuta ndani ya rukuu au amemkuta kwa ndani ya sida. Yakulu, akisema Mtume sallam katika nguzo ambayo yumo ndani yake nguzo hiyo, ima ile rukuu au ndani ya sida, anasema subhanaka Allah subhana bihamdika, subhanaka bihamdika, utakatifu wa mawe ni wako, wa bihamdika, na shukrani zako au himdi ni yako, la ilaha illa anta, hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wa waqat yadi ala batni qadamaihi, ukatuka ule mkono wangu, yani ukaangukia kwenye tumbo la nyayo zake Mtume sallam. Wa huwa fil masjidi, na Mtume kumsikitini. Wa huma, na hizo nyayo mbili, mansubatani, zimesimamishwa sawa sawa. Wa huwa, naye Mtume sallam, yakulu, anasema Allahumma, yeye Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, inni a'udhu, hakika mimi najilinda, nataka hifadhi, biridhaka, kwa radhi zako, min sakhatika, kutokana na hasira zako, najilinda mimi na radhi yako kutokana na hasira zako, wa bimuafatika, na kuafiwa na wewe, min uqubatika, kutokana na mateso yako, sije kaingia na mateso, ni afu mimi. Yani bimuafati maana biafu, kama ni kwa msamaha wako. Maana hapa pia unamuomba Mwenyezi Mungu nini, radhi na kujilinda na kuteswa na Mwenyezi Mungu, na pia kumuomba Mwenyezi Mungu wa bimuafatika, na kwa msamaha wako, min uqubatika, kutokana na kutesa kwako, sio kanitesa mimi. Naam. Alafu wa a'udhu minka, na najilinda kwako. Wa a'udhu bika minka, na najilinda kwako. Wa a'udhu bika, najilinda kwako, minka, kutokana na wewe. Sawa? Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minka, kutokana na wewe. Naam. La uhsi sanaan alayka, sidhibiti mimi Sifa namna kukusifu wewe. La uhsi thanaan alayka, sidhibiti, mafahamu yake siwezi mimi kuhesabu sifa juu yako, sawa eh? Kuhifadhi, kudhibiti. Thanaan alayka, sifa ziko juu yako, maanake la utiku an ahsura au audda, siwezi mimi kudhibiti au kuhesabu thanaan alayka, sifa juu yako ambazo unastahiki. Ai fardan, moja moja, mina furadi sana katika sifa, na kusifu kwa jumla tu basi hapa. Anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama ulivyoisifu mwenyewe nafsi yako. Rawahu Muslimun, hadithi ya Muslim. Kwa hivyo hiyo pia mtu anatakiwa aisome ndani ya sida, aijue hiyo, pambane nayo mtu mpaka hifadhi. Hadithi ya pokea Imam Muslim, anasema faida hadithi hii fihi ghiratu nisai nabii sallam, wivu wa wake za mtume sallam, wa annahunna, na kwamba wao ka ghairihinna minan nisai, kama wengine katika wanawake. Ni wivu tu ulomfanya inuke amtafute mtume sallam, yuko wapi bwana usiku bwana, na si mara moja si mara mbili, Bwana Aisha akafanya hivi fi ghiratina, katika wivu wao wanawake, ala azwajihinna, juu ya waume zao. Wa fi na hadithi ibadatu nabii sallallahu alayhi wasallam billaili, ibada ya mtume sallam kwa kufanya ndani ya usiku, wa duauhu, na dua yake, fi rukui, katika rukuu yake, wa sujudi au sujudi katika sijda yake. Wa fi na hadithi istihbabu duai almadhkuri fi almawdi'ain almadhkurain, na kwamba kupendekezwa dua hii iliyotajwa katika sehemu hizo mbili za rukuu na sijda zilizotajwa, wa khasatu fi salati layli, na hasa katika swala za usiku. Unasali peke yako, fanya mambo hayo kidogo, jitahidi ulete vitu hivi, sawa eh? Jitahidi uinuke usiku alafu ulete vitu hivi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Ndio kama kafanikiwa kuinuka mtu usiku, basi atakasali haraka haraka. Atakiwa jitahidi mtu apambane na nafsi yake, apigane na nafsi yake, tabu kweli kweli. Haya, mde mmoja anasema kafanya ilaji mpaka kazoea kuswali usiku miaka 20, kapata tabu kweli kweli, sijui au miaka 40, alafu miaka iliyokuja mingine 40 ndio kakaa sawa, au miaka 20 kapata tabu, miaka 20 tena mingine ndio kaanza kuistiraha katika kuswali usiku. Haya, amepokea Imam Muslim hadithi rahimahullah. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas. Tumesoma hadithi ngapi leo? Shati 500 6, na hii ndefu ya Sa'd ibn Abi Waqqas, hii si ndefu. Basi natosha bwana, wakati umefika. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Tutakuja kuondoka.